Kwa siku kadhaa sasa, watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kupitia midahalo, wamekuwa wakijiuliza kuhusu suala zima la ulipaji wa kodi ya majengo kupitia luku. Haya hapa ni maswali na majibu ambayo yameandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa yule ambaye bado hakuwa na uelewa mzuri kuhusu suala zima la ulipaji wa kodi ya majengo kupitia luku, basi maswali haya 9 yanaweza yakatoa majibu kwa kina zaidi na ukapata uelewa. Swali la kwanza unaweza ukawa unajiuliza, kodi ya majengo ni nini? Jibu lake ni dogo tu. Kodi ya majengo ni kodi inayotozwa kwa mwaka inayohusisha majengo yote ya kudumu. Lakini unaweza ukaendelea mbele zaidi ukajiuliza, kati ya mmiliki wa jengo na mpangaji, ni nani hasa anayelipa kodi hii? Kodi hii inalipwa na mmiliki wa jengo, na endapo mpangaji atalipa wakati wa kununua umeme, awasiliane na mwenye nyumba ili amrejeshe fedha yake na kuainisha mita moja itakayokuwa inakatwa kodi hiyo kwa kila mwezi. Jibu hilo linaweza likawa halitoshi zaidi, bado ukaendelea kujiuliza, kodi ya majengo hulipwa kwa njia gani hasa? Kwa nyumba zinazounganishwa na umeme, kodi hii inalipwa pale mtu atakaponunua umeme TANESCO, na asiye na umeme afike kwenye ofisi ya TRA kupata ankara ya malipo na kulipa kwa simu au benki ya NMB, CRDB au mawakala wao. Kuhusu viwango gani hutumika kutoza kodi ya majengo, ni kwa nyumba ya kawaida ambayo ni shilingi 12,000 kwa mwaka na itakuwa inalipwa 1,000 kwa kila mwezi, na ghorofa ni shilingi 60,000 kwa kila sakafu kwa mwaka, ambapo italipwa 5,000 kwa kila sakafu kwa kila mwezi. Wengine bado wanaendelea labda kujiuliza, je, utaratibu wa kupata msamaha bado utaendelea? Jibu lililotolewa na TRA ni kwamba ni ndio. Mtu yeyote anayemiliki jengo na anayekidhi vigezo vya msamaha wa kodi ya majengo kwa mujibu wa sheria ataendelea kupata msamaha. Mnufaika ambaye atalipa kwenye umeme kimakosa afike ofisi za TRA akiwa na nyaraka husika na namba yake ya mita, atasaidiwa na kiasi alicholipa kitawekwa kwenye umeme. Kuna wengi bado wanajiuliza, je, kodi hii atapaswa kulipa kila atakaponunua umeme? Jibu ni hapana. Kodi hii italipwa mtu anaponunua umeme kwa mara ya kwanza katika kila mwezi. Baada ya hapo, ukinunua umeme ndani ya mwezi huo, hutatozwa tena endapo ulinunua umeme sawa au unazidi kiwango cha kodi hiyo ya majengo. Swali lingine lililoandikwa ni kuwa kwa hiyo nyumba zisizo na umeme hazilipiwi tena kodi ya majengo? Jibu ni kwamba nyumba zisizo na umeme zitalipiwa kodi ya majengo kwa kuchukua ankara ya malipo TRA na kwenda kulipia benki NMB, CRDB au mawakala wao, au wanaweza kulipa kwa simu, yaani M-Pesa, Tigo Pesa, T-Pesa na Airtel Money. Wapo wamiliki ambao wana nyumba zenye mita zaidi ya moja. Swali ni je, kwa nyumba hizo basi malipo yatakuwaje? Nyumba yenye mita zaidi ya moja italipa kupitia mita moja, na ikiwa mteja ametozwa kwenye mita zaidi ya moja, atapaswa kuwasilisha taarifa TRA ili makato yaelekezwe kwenye mita moja tu. Na swali la mwisho ni je, nyumba zilizojengwa kwenye kiwanja kimoja zitatozwa kodi ya majengo kwenye mita moja? Kila nyumba katika kiwanja kimoja itapaswa kulipiwa kodi ya jengo. Hivyo mmiliki ataamua utaratibu wa kulipa kodi hiyo, mita moja kwa zote mbili au kila moja na mita yake, au kupewa ankara ya malipo kwenye ofisi ya TRA kwa kila nyumba endapo nyumba zitakuwa hazina umeme. Na hayo ni maswali na majibu ambayo yametolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuhusu suala zima la ulipaji wa kodi ya majengo kwa kupitia luku za umeme. Kwa maelezo zaidi, kwa yule ambaye bado hajaelewa vizuri, anaweza akawapigia simu bure kabisa kupitia simu namba 0800 75 00 75 au 0800 78 00 78 au WhatsApp namba ni 0744 23 33 33 au unaweza kuwatumia barua pepe kwenda huduma@tra.go.tz.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.